Mkuu wa Mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri amemwagiza mkuu wa wilaya ya Igunga John Mwaipopo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Revocatus Kuuli kufikisha mahakamani kampuni moja inayodaiwa zaidi ya shilingi milioni 50 za ushuru wa zao la pamba katika msimu uliopita wa mwaka 2015 2016. Mwanri ametoa agizo hilo baada ya kupewa taarifa ya kuwepo kwa kampuni moja kati ya 8 zinazonunua zao la pamba msimu uliopita kudaiwa zaidi ya shilingi milioni 50 na kukwamisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Tabora ametuma taarifa zaidi.
Zaidi ya tani 24,000 za mbegu za pamba zinatarajiwa kuzalishwa wilayani Igunga kufuatia zaidi ya hekta 13,000 zilizolimwa mbegu aina ya Ukiriguru Mali 2008 na hekta 5,000 zilizolimwa mbegu aina ya Ukiriguru 1991 katika msimu wa mwaka 2016 2017. Hata hivyo, wakati msimu wa kwanza kuuza zao la pamba ukisogea siku hadi siku, taarifa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Igunga Revocatus Kuuli inaeleza kuwepo kwa kampuni moja kutokulipa ushuru wa mazao katika msimu uliopita mwaka 2015 2016.
Ziko kampuni 8 ambazo zilinunua pamba katika wilaya ya Igunga. Kampuni 7 zimekuwa walipaji wazuri wa ushuru, lakini tunapata kazi sana na kampuni moja. Wamelipa pesa kidogo tu, milioni 10, na bado tunawadai zaidi ya milioni 50. Wamekwisha pewa barua na bodi ya pamba kwamba wameondolewa katika orodha ya wanunuzi, lakini walituletea barua wanaomba tufikirie kuwarejesha, kwamba wanajitahidi kutafuta fedha waje walipe. Sisi ombi lao bado hatujalikubali.
Taarifa hiyo ikamlazimu Aggrey Mwanri kutoa kauli ya zuio la kununua zao la pamba kwa kampuni yoyote ile inayodaiwa.
Hawalipi, hawatanunua pamba katika mkoa wa Tabora. Nitawaambia wenzenu walioko Kaliua, walioko Urambo, walioko maeneo wale wote wanaozalisha pamba, kampuni hiyo ya Bio Sustain kama hailipi hizo hela haitafanya biashara ya pamba hapa. Na baada ya hapa Kuuli mnaongoza, mnatengeneza vizuri, peleka hiyo kampuni inapelekwa moja kwa moja mahakamani.
Mkuu wa wilaya Igunga John Mwaipopo na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Revocatus Kuuli wakasimama mguu sawa kutekeleza maagizo.
Mnunuzi yoyote awaye kama anafikiri atakuja Igunga kuja kununua pamba ya wananchi kwa namna za ulaghai, kwa namna za uongo uongo, basi za ulanguzi ulanguzi, basi afikirie kutokuja Igunga, kwa sababu maagizo yako sisi ni amri, sisi tutaitekeleza na tutachukulia hatua.
Tutahakikisha kwamba kama hawajalipa hizo fedha, msimu huu wa kununua pamba hawatapata nafasi ya kununua pamba.
Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Doto Elias wa TBC.